رباني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
نمد يدا لمن سبقوا ونفرش درب من لحقوا، للخيرات نستبق، وحول الحق نتفق.
سبقوا لحقوا
نمد يدا لمن سبقوا
ونفرش درب من لحقوا.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bado tunaendelea na tafsir ya Suratun Nisa. Aya ya mwisho katika halqa yetu ya wiki iliyopita ilikuwa ni aya ya 47. Allah tabaraka wa taala amewataka waliopewa vitabu Alyahudu wan Nasara waamini aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, kwa sababu inakubaliana na yale ambayo walionayo min alkutub. Mwenyezi Mungu amewataka waamini Qur'an kwa sababu Qur'ani haitofautiani kabisa na vitabu vingine alivyoviteremsha Allah tabaraka wa taala min at-Taurati wal Injil. Na amri hii ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni onyo kwa hao ahlul kitab, lianna Allah tabaraka wa taala faddalahum, Mwenyezi Mungu amewapa fadla kwa kuwatanguliza wao katika ulimwengu, kisha Allah tabaraka wa taala akatoa mitume wengi katika wana wa Israeli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataja ile hisani ambao amewafanyia hawa, sasa walipe, na kulipa hiyo hisani ni kuamini Qur'an. Allah asema min qabli an natmisa wujuhan, fanyeni hivyo kabla hatujazigeuza nyuso. Fanaruddaha ala adbariha, tubadilishe nyuso badala ya ile sehemu ya nyuma kuwa ni kawaida ndiyo ipelekwe uso upande huo, ndiyo iwe uso, na mahali pa uso ifinikwe kabisa, mfano kama ilivyopigwa plasta. Na haya si mageni kwao, kwa sababu wale waliowatangulia wao min aslafihim wamepatikana na mitihani kama hiyo, ashabu sabti, wale watu wa Jumamosi. Mwenyezi Mungu amewataka wasivue samaki siku ya Jumamosi bihikmatin minhu, na ilikuwa ni mtihani aliyowapa Allah tabaraka wa taala.
Lakini wao wakafanya hila, wakategesha zile neti zao usiku, ili kabla haijafika alfajiri watoe tayari, kwa kutaka kumkhalifu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Allah akawabadilisha qiradatan wa khanazira, sura zao zikabadilishwa ikawa wanafanana na matumbiri na nguruwe, waliyadhu billah. Sasa kabla haijawafikia idhlali ya aina hiyo, ya kiasi hiyo, ya uso kubadilishwa, kutolewa mbele kupelekwa nyuma, hamuna njia nyingine, hamuna khiari nyingine isipokuwa muiamini hii Qur'an aloteremsha Mwenyezi Mungu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt, au tuwalaani kama tulivyowalaani hawa watu wa Jumamosi. Ile laana ya Mungu ndiyo iliyowabadilisha sura, iliyowatoa katika hali ya binadamu wakawa ndio matumbiri na nguruwe. Ndio tuwasikia katika vitabu vya kihistoria ama vitabu vya jiografia wanasema asili ya binadamu wametokamana na matumbiri. Kumbe wao ndio matumbiri. Wazungumza wao, wafahamisha watu, wafundisha watu kuwa asili ya binadamu. Sababu asili ya binadamu ni Adam. Tumewasema kullukum min Adam wa Adam min turab, lakini wao wafundisha kuwa asili ya binadamu ametokamana na tumbiri, kuwa kumbe wao ndio matumbiri ila yaumina hadha, kwa laana ya Allah tabaraka wa taala. Au nal'anahum kama la'anna ashab as-sabt, au tuwalaani kama tulivyowalaani waliokatazwa kuvua siku ya Jumamosi. Wa kana amru Allahi maf'ula, na amri ya Mwenyezi Mungu hakika ni yenye kufanyika, yenye kupita kama anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Sababu nuzuli ya hii aya kama anavyoeleza Imamu Al-Qurtubi fi tafsirihi, kallama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ruasau min ahbari al-yahud, Mtume amezungumza na wakubwa miongoni mwa wasomi wa Kiyahudi, minhum Abdullah bin Suriya wa Ka'b bin Asad. Katika wale ambao amezungumza nao Mtume ni huyu Abdullah bin Suriya na Ka'b ibn Asad. Waqala lahum ya ma'shara al-yahud ittaqullah, enyi kongamano la Kiyahudi, nyinyi ogopeni Mungu. Aslimu fawallahi innakum lata'lamuna anna alladhi ji'tukum bihi alhaq, na hapa kwa jina ya Mwenyezi Mungu, hakika nyinyi mnajua nilichokuja nayo ni haki na ni kweli. Qalu ma na'rifu dhalika ya Muhammad, wakamwambia sisi hatuelewi hivyo, hatujui. Wewe sema mwajua, lakini sisi twakwambia kuwa hatujui sisi. Waja'alu ma arafu wajahadu ma arafu wa asarru ala dhalik, wamepinga yale ambayo wanayoyajua kabisa, na kisha wakasimama na hiyo msimamo ya ukaidi na ukafiri, waliyadhu billah. Aya hii haiwaelekee hao alyahudu wan-nasara peke yao, bali ni kila ambaye kwamba leo anapendelea ukafiri kuliko Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam, Dini iliyoko kwa Mwenyezi Mungu ya haki na kweli ni Uislamu, wala hakuna dini nyingine. Lakini ni wengi wanayojitokeza mara kwa mara kuidhalilisha na kudunisha dini hii, hali ya kuwa walikuwa Waislamu, waliyadhu billah. Sijui kama mmeona juzi kwenye WhatsApp, kuna jamaa ni mtu wa Zanzibar, anamtukana waziwazi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa muslim, na yeye adai kuwa asili yake ni Muislamu, lakini sasa aona Mtume anafaa kutukanwa, waliyadhu billah. Wa kana amru Allahi maf'ula, watu wote ambao watakayojitokeza waziwazi kuidhalilisha dini ya Mwenyezi Mungu, kafiran kana au hata ni Muislamu adai Uislamu, amri ya Mwenyezi Mungu itapita juu yake, huenda akabadilishwa hali au sura yake, akawa ni mfano wa tumbiri na nguruwe, waliyadhu billah. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe kushirikishwa kwake. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na mengine yote yasiyokuwa shirki Mwenyezi Mungu humsamehe amtakaye. Waman yushrik billah, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad iftara ithman adhima, hakika huyu amebuni dhambi kubwa sana. Aya hii pia ilikuwa na sababu nuzul ilipoteremka qauluhu ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Kusema Mwenyezi Mungu, enyi waja wangu, waambie enyi waja wangu walopita mipaka wa kufanya makosa na madhambi, wakati wote nyinyi msikate tamaa na rehma ya Allah, kwa sababu Mungu yuwasamehe dhambi zote. Faqala rajulun, qama rajulun faqala, akasimama mtu akasema, washirku ya nabii Allah, na pia shirki pia itasamehewa ewe mtume wa Mungu. Fakariha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kachukizwa na kasikia vibaya mtume mtu huyu kusimama na kumuuliza yeye juu ya shirki, kwa sababu shirki iko wazi, waliyadhu billah. Ndio ikashuka hii aya, sababu Mwenyezi Mungu hazungumziwi. Allah tabaraka wa taala, hakuna ambaye kwamba mwenye kumwakilisha yeye kwa lake. Ndio kila akiulizwa mtume, yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anil khamri, yasalunaka anil mahid, wa kuuliza hizi suala nyingi, anayeitikia hiyo suala na kujibu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa ilipokuja suala la shirki, hapo hapo aya ikateremka, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hauwezi kusamehe kushirikishwa kwake, yani mwenye kufananishwa na viumbe vyake na waja wake. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, yeye hana mfano. Na miongoni mwa sifa ya Mwenyezi Mungu ni kusikia na kuona. Allah anawajua waja wake wako vipi. Sasa ikitokea sasa mtu kushindana na Mungu akafananisha kiumbe na Mwenyezi Mungu, fastaghatha bihi wastaana bihi, akataka msaada au akataka usaidizi kutoka kwa kiumbe, akasema bijahi Sheikh fulan, tawassul Ya aina hiyo Allah hawezi kusamehe kabisa. Au mtu akaenda juu ya kaburi akasema ya wali Allah, ewe wali wa Mungu, mambo huko yameharibika na imeingia nuks kati ndani ya familia, kuna yani maruhani sijui na mapepo, mambo si mazuri, hebu tusaidie. Wewe ambaye uko ndani ya kaburi, mambo yakifika kiwango hiyo, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, mengine yote Mwenyezi Mungu humsamehe kwa amtakaye, ampendaye miongoni mwa waja wake wenye kutubia. Katika hadithul qudsi, inna Allaha yaqulu, Mwenyezi Mungu yuasema, ya abdi ma abadtani wa rajautani fa inni ghafirun ma kana minka, ewe mja wangu, ukiniabudu mimi na ukanitarajia ukatia matumaini yako kwangu mimi, mimi nitakusamehe chochote. Ma kana minka. Ya abdi innaka in laqaitani biqurabi al-ardi khataya, ewe mja wangu, ukikutana na mimi na kiasi ya ardhi ya madhambi, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, kisha ukaja kwangu mimi hali ya kuwa hunishirikishi na mimi chochote, laqaituka biqurabiha maghfiratan, na mimi nitakupa kiasi yake msamaha. Ukija na madhambi kiasi ya ardhi, ardhi yenyewe hatujui mwisho wake ni wapi, kisha wewe ukaomba msamaha kwangu mimi, yote haya mimi nitakusamehe na nitakubadilishia iwe ni thawabu na ajri kwako wewe, nitakubadilishia iwe ni ajri. Allah tabaraka wa taala asema yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mungu huwabadilishia wale waliokuwa wakifanya makosa baada ya kutubia yale madhambi yao yote, Allah huwabadilishia kuwa ni mema. In taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake kiasi kidogo, kipimo kilicho kidogo, mfano wa uzani wa tungutungu, hamdhulumu mja wake, wala hukosi chochote kutoka kwa Allah. Bal intaku hasanatan, kama ni jema, yudhaifha, humwongezea, wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, na humpa kutoka kwake yeye ujira ulio mkubwa sana. Hivi ndivyo anavyoamiliana Mwenyezi Mungu na waja wake. Muhimu ni waombe msamaha kwa yale makosa ambao wao wanafanya. Katika hadithi nyingine Mtume asema, man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, atakayekufa hali ya kuwa hajamshirikisha Mwenyezi Mungu chochote ataingia peponi, hata kama ni baadaye, sababu kila aliyekufa hali ya kuwa ni Muislamu, hata akihukumiwa kwa makosa yake, maadama hakumshirikisha Mwenyezi Mungu, mwishowe atatolewa motoni kisha apelekwe peponi. Lakini alokufa hali ya kuwa ni mushrik, waliyadhu billah, huyo ni sawa na kafiri. Ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, inna Allaha jami'u almunafiqina walkafirina fi jahannama jamia. Huyo mushrik ni munafiq. Mwenyezi Mungu anawakusanya makafiri na wanafiki katika jahannam, watakuwa pamoja, hawatoki. Wathabata fi sahihaini an Ibn Mas'ud annahu qala qultu ya Rasul Allah ayu dhanbi a'zam. Ibn Mas'ud asema nimemuuliza Mtume ni dhambi gani kubwa? Qala an taj'ala lillahi niddan Ni kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa na mshirika, wa huwa khalaqaka, hali ya kuwa amekuumba, aliyekuleta wewe ukawa ni miongoni mwa waja wa Allah katika ulimwengu ni Allah tabaraka wa taala. Sasa hakuna dhambi iliyo nzito na iliyo kubwa kuja kutaka kushindana na kupingana na Allah tabaraka wa taala. Wa fihi aidan, Mtume asema ala ukhbirukum bi akbaril kabair, siniwajulishe ile dhambi kubwa kabisa. Akasema al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wal iyadhu billah. Wa man yushrik billah, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad iftara ithman adhima, hakika huyo amebuni dhambi kubwa sana, amejitakia dhambi kubwa sana. Inna shirka la dhulmun adhim. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, je, hamuoni wale wanaotakasa nafsi zao? Balillahu yuzakki man yasha, bali Mungu ndiyo humtakasa amtakaye. Wala yudhlamuna fatila, wala hawawezi kudhulumiwa kijuzi kilichoko ndani ya kokwa ya tende. Kuna uzi ndani ya koko la ya tende, kiasi hiyo uzi ile ambayo iko kwenye tende. Si unaona ukitoa ile tende ukila, ikibaki ile koko, utakuta kuna kijiuzi kidogo ambao iko katikati. Allah hawezi kumdhulumu mja wake kiasi hiyo, subhanallah. Nazalat al-ayati fil yahudi wan nasara hina qalu, aya imeteremka juu ya Mayahudi na Manasara waliposema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Mungu na sisi ni vipenzi vyake. Wao wanafanya uharibifu na kila aina ya maasiya na kuwabadilisha watu kimtazamo katika ulimwengu, kwa sababu wajifikiria kuwa wao ni watoto wa Mungu, ni kizazi ya Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Kisha wanawaambia watu, walikuwa wakiwaambia mpaka leo, wanasema antum khuliqtum liajli khidmatina, ninyi mumeumbwa kwa ajili ya kututumikia sisi. Sisi na nyinyi sio sawa, sisi ni watoto wa Mungu. Nahnu abnaullahi wa ahibba'uhu. Katika aya nyingine wanasema lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, hawezi kuingia peponi isipokuwa aliye Myahudi au yule ambaye kwamba ni Mkristo. Kristo ukisikia mahubiri yao wanasema huwezi kuingia mbinguni mpaka Yesu akukubali, umkubali Yesu. Kwa hivyo Yesu akija atawachukua watu wake ambao ni wao, sisi tutawachwa nyuma. Wadanganyana hivi katika mahubiri yao, na haya huwa wao wanayazungumza kila siku. Naam, ukubali kuwa Mtume Isa alayhi salam ni Mungu peke yake ndio utaingia mbinguni. Na Mungu asema lan yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, vile ambavyo kwamba ngamia hawezi kuingia katika tundu ya sindano, ndiyo nyinyi hamwezi kuingia mbinguni wala kuingia peponi. Sasa wao yuharifuna alkalima an mawadhihi, wanabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu mahala pake, wanapachika yao, wanaweka yao. Watuambia lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Sasa ukiyakusanya maneno hayo na mengine ambayo iko katika imani yao, wao wajiona kuwa ni watukufu, watakatifu, na wengine wote Ni watu ambao wamelaaniwa, waliyadhu billah. Waona kuwa katika Uislamu wetu sisi tumelaaniwa, lakini wao wamebarikiwa. Wanaona wanapeleka ulimwengu, na nyinyi katika ulimwengu mko chini kuliko sisi, sisi ndio tuko mbele. Ni kuonyesha ya kuwa sisi ni vipenzi vya nani? Vya Allah tabaraka wa taala. Nyinyi hampendwi, hamtakikani. Una asili gani nyinyi mpaka mujisikie nyinyi? Taquluna alislam, ma huwa alislam? Ndio Allah asema alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Hii ni istifham in taajjub. Hii alif ni istifham, ni suala. Mwenyezi Mungu asema, je, hamuoni? Ala yani ni amrun tahammala ala al-ujbi wal istighrab, ni jambo la kustajabisha kabisa ya wao kudai maneno kama haya, madai kama haya. Yuzakuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha, watakasa nafsi zao ilhali ya kuwa mwenye kuwatakasa watu ni Mwenyezi Mungu. Fala tuzakku anfusakum, usitakase nafsi yako kwa sababu ajuaye ni Allah tabaraka wa taala. Na watu wengine Mwenyezi Mungu awasamehe, wana tabia ya kuwadharau wenzao na kuonyesha kuwa wao wana asili ya utukufu, wana asili ya utukufu, na wengine wote ni watu ambao hawana kima wala hawana thamani wala hawana maana yoyote. Fayaishu ala hadha alfahm, yeye yuaishi kwa ufahamu kama hiyo. Hii ni jambo ambalo halikubaliki katika Uislamu, kusema ana, nahnu, sisi, mimi. Who are you? Wewe ni nani? Je, una tazkia min indillahi tabaraka wa taala? Siku moja Mtume amemwona mtu yuacheka, acheka sana kupita kiasi, kaka kaka kaka. Akaambiwa abushirta biljanna, wajaza mdomo kwa kicheko, unafurahi kwani umeambiwa utaingia peponi wewe? Una ujumbe na habari uliokufikia wewe kuwafahamisha kuwa utaingia peponi. Falyadhaku qalilan waliyabku kathira. Kama ni suala la jambo la kucheka kufurahia ni kidogo, lakini watu wawe ni wenye kulia sana. Aliyecheka sana duniani atalia sana akhira. Ulama wasema hivi, ni dalili mbaya ka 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 ka, kucheka ovyo ovyo bila kipimo. Hii sio sifa nzuri, bali ni sifa mbaya. Na ukifika kiwango hicho inamaanisha ya kuwa wewe wajiona uko sawa, umetosheka, labda una tazkia, una takaso kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, hakika amefaulu mwenye kutakasa nafsi yake. Huyu yani kufaulu kwake inategemea ambaye amemtaja Mwenyezi Mungu, yamtaja Allah tabaraka wa taala, kisha yuwaswali. Huyu ndio anayefaa angalau, lakini haifai kujisema pia. Huwezi kujitangaza ukaona kwamba wewe uko sawa. Balillahu yuzakki man yasha, bali Mwenyezi Mungu ndiyo hutakasa atakaye. Wala yudhlamuna fatila, pamoja na hivyo hawatodhulumiwa kijiuzi kilichoko ndani ya koko ya tende, koko ile ya tende, kiasi hiyo hawawezi kudhulumiwa, hakuna atayedhulumiwa. Allah hana sifa ya kuwadhulumu waja wake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wako si mwenye kudhulumu waja wake, bali waja wa Mwenyezi Mungu ndio wanadhulumu nafsi zao bilkufri walmaasiya walfasad, kwa kufanya kila aina ya uharibifu. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika ya wale waliosema kuwa Mola wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakaenda sawa, si kwenda yani kona kona ama kinyume na vile inavyotakikana, hawa hawatokuwa na hofu wala maisha yao hawatohuzunika. Allahumma ja'alna minhum. Undhur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba, angalieni, tazameni jinsi wanavyomzulia uongo Mwenyezi Mungu hawa Mayahudi na Manasara. Angalieni wanavyomzulia Mwenyezi Mungu uongo, kama ile kuamkia usiku wa jana watu wafanya upuzi, Sheikh. Sisi tumeshinda kulala saa 6 za usiku, sijui yapigwa mizinga, wengine wafanya nini, wawasha yaitwa nini, baruti ati usiku siku ine fireworks, ati usiku mwanzo yabadilika saa 6. Angalia mambo yao yote ni kinyume, Sheikh. Yuliju laila, Allah asema huingiza usiku kwa mchana, mabadiliko inakuwa kwa wakati wa usiku na inapoingia na mchana inapoingia, lakini asema siku inabadilika saa 6 za usiku, Sheikh. Ni ishara na dalili ya kuonyesha hawa kila kitu wanaenda kinyume na Allah tabaraka wa taala, na walimu wao ni Mayahudi Banu Israili, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipowaambia ingieni katika mji uso uso, hali ya kuwa mnaonyesha heshima, wao wakaingia rivers, bali wamekaa kitako, wakawa wanatembea na nini, kwa sehemu ya nyuma ndio wanapiga, wanatembea nyuma. Kwa hivyo tabia yao ni kukhalifu amri ya Allah tabaraka wa taala, waliyadhu billah. Allah asema tazama, kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba, vile ambavyo wanamsingizia uongo Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa yale walioyasema, hata waoni haya, wasema lan tamassana an-naru illa ayaman ma'dudat, nyinyi mwatutisha sana na mwatuhofisha kuwa tutaingia motoni. Hata katika mahubiri yao huwazungumzia wafuasi wao kuwa Uislamu ni kutisha watu tu, terrorism, irhab, maneno yao ndio utaingia motoni, utachomwa. Lakini ukitoka katika Uislamu uje katika Uyahudi na Ukristo, kwanza Mayahudi hawataki watu wao, hawalinganii dini yao watu waingie Uyahudi, hakuna. Hawa wengine ndio maskini wapotevu hawa, vipofu hawa, ndio wao huwalingania watu kuwaingiza katika unasara. Wao waambie kuwa ukiingia katika Ukristo utapata amani na salama, hakuna maneno ya kukhofisha na kutisha. Lan wasema lan tamassana naru illa ayaman ma'dudat, sisi tuambiwa tutachomwa, lakini hata sisi tukichomwa, wajua sisi ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake, itakuwa siku chache tu. Wasema zile siku ambazo 40 tulikuwa tuwazunguka, tulikuwa tuko kwenye tii wakati wa Musa, ile 40 days peke yake ndio labda tukichomwa sana ni hizo siku 40, lakini after that we will be free, tutakuwa nje, tutakuwa peponi. Hakuna watakaoingia peponi isipokuwa alyahudu wanasara. Ndio Allah asema undhur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhib, hebu tazama jinsi wanavyomzulia uongo Mwenyezi Mungu. Wakafa bihi ithman mubina, na hakika haya yamewatosha kuwa ni madhambi ya wazi na ya dhahiri kabisa. Itikadi yao kuamini kuwa Yesu ni Mungu, kuwa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, la sivyo miungu ni watatu. Washerekea haya. Hata ile sherehe ya jana ilikuwa ni hiyo. Kusikia mwaka mpya, lengo ni kusherekea mazazi ya Mtume Isa alayhi salam. Sasa hivi nilikuwa napita barabarani, kuna mzazi amtetesha mtoto wake, kijana wake, kuwa jana amekesha kwa New Year.
Maskini mzazi walalamika, mimi namuona tu, piga simu, wewe fikiri dunia ni ile kama ile ya zamani, jana hukuja nyumbani unkesha. Imebakia ni hayo tu sasa, kwa sababu hujui Waislamu ni nani na wale ambao si Waislamu ni nani, hasa ikikaribia na ikifika masiku kama haya. Kuona usione ajabu Muislamu akwambie Happy New Year, usione ajabu, wala yastahi, wala haoni haya kukupatia tahnia kama hiyo, ambayo yote hii ni uzushi na ni mambo ambayo yasiyokuwa na msingi. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amzidishie yule ambaye hata alikuwa hana habari, yule ambaye alikuwa hana habari kuwa kuna mwaka mpya wala hakuna nini mwaka mpya, huyo Mwenyezi Mungu amzidishie, na hao wengine Allah awaongoze inshallah. Ibn Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema ukitaka kujua hizi siku za hizi idi za hawa ziko nyingi, mwanzo hazina hisabu, na ikitokea wewe hakuna haja ya kujua, lakini ikitokea wewe kujua ni kutaka tu kutahadharisha watu kwamba hawa jamaa kesho watasherekea miungu yao na watasherekea khurafati zao, ili kuwatanabahisha na lakini si ati ujue kwamba ina mafungamano na sisi. Hizi miezi kwanza si miezi haya. Wewe umeona mwezi yaisha na 31, miezi ambayo inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, ni miezi 12, ni 29 30, lakini wao wana mwezi na 28, mwaka mwingine inakuwa 29 ya Februari, na mwezi mwingine yaisha na 30, nyingine yaisha na 31. Kwa hivyo haya hayana msingi, lakini mtihani kubwa tulionayo leo imetusahauzisha tarehe yetu, tarikhul Islam. Hatujui yale matukio ya kihistoria kupitia kwa tarikhi ya Kiislamu tuwajua ile kura ya 2013 na ile 20 ngapi, kura ngapi imefanyika hapo, hizo twazijua sana. Wengine hata wamejipanga 2020, sio? Subhanallah, umri ya binadamu Sheikh, watu hawajui kabisa udhaifu wa binadamu na umri ya wanadamu. Mtu apanga uongozi na ukubwa kutawala miaka ngapi? 10 ijayo au hata miaka 20. Undhur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhiba wa kafa bihi ithman mubina. Haya yamewatosha wao kuwa wako katika madhambi yaliyo dhahiri tena yaliyo wazi. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, je, huwaoni ama hukuwaona hao ambao wamepewa sehemu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu? Allah akawatukuza kwa kuwateremshia vitabu Taurati na Injili. Yu'minuna biljibti, wa waabudu masanamu, wataghuti, na wanaabudu shaitan, sababu taghuti mkubwa ni Iblis, la'natullahi alayhi. Wayaquluna lilladhina kafaru, na wanawaambia wale waliokufuru wengine ambao maskini hawajui, haulai ahda, hawa ndio waongofu, min alladhina amanu, kuliko walioamini Muhammad, sabila, kuliko wale walioamini kupitia katika njia hiyo ya kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna riwaya katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, anna jama'atun min alyahud minhum Ka'b bin al-Ashraf wa Huyay bin Akhtab dhahabu ila Makkah. Hawa jamaa wawili miongoni mwa Mayahudi wamekwenda Makka. Yahzabuna al-ahzaba liharbi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa lengo la kuwakusanya hulafa, makundi ya vita kutoka kwa Quraish. Yani wamekwenda huko Ili wapate kuungwa mkono na kupewa nguvu jeshi ya kupigana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa walipoenda kwa Quraish, falamma nazalu Makka qala Quraish nas'aluhum, Mayahudi wamekuja kwetu kutuomba tushirikiane na wao. Ni kama yale madola makubwa leo ya kikafiri kuzunguka duniani kutafuta wa kuwaunga mkono na kuingia nao katika vita, kwa sababu wao ni waoga. Kama hivyo Yahudi ni tabia ya Yahudi. Sasa wanakwenda Maka kutafuta kuungwa mkono na kupata nguvu kutoka huko, lakini hawa wakaweka masharti, wakasema ikiwa wao ndio wasomi, sisi hatujui kusoma na kuandika, si watu wa vitabu, tuwaulize an dinina wa dina Muhammad, juu ya dini yetu, imani yetu ya kijahilia, na wao hawasemi jahilia, na hii dini aliyokuja nayo Muhammad, ayuhuma khairun, ni dini gani ambayo ni ya khairi na ni bora? Wakawaambia fa ma antum wama, faqalu ma antum wama Muhammad, wakawauliza kwani nyinyi dini yenu iko vipi na hii ya Muhammad iko vipi? Tofauti ni nini? Tutakujua. Wakasema nahnu nasilu al-arhama, sisi tunaunga jamaa, wananharu al-kudama, na tunawachinjia wageni, wanusqi almaa, na tunawanywesha watu maji, watu wakija Maka sisi tunawapatia maji, wanafuku alani, na tunasaidia wenye shida, wanasqi alhajija, watu wanaokuja hija sisi huwapatia maji. Wa Muhammad sumburun, na Muhammad ni nuqs, qataa arhamana, amekata kizazi chetu. Wa atba'ahu surraqul hajij min Ghaffar, na wale waizi pamoja na wale watu wengine ambao ni duni ndio waliomfuata. Fanahnu khairun am huwa? Faqalu, Yahudi wakasema antum khairun wa ahda sabila, nyinyi ndio mlio bora na ndio muko katika njia ya sawa. Kateremka hii aya, alam tara ila alladhina utu nasiban, waone hao waliopewa sehemu ama fungu wakateremshiwa vitabu. Yu'minuna biljibti, wao wanaamini na kuabudu masanamu, waabudu masanamu. Wataghuti, na wanaamini shaitani ama upotofu. Wayaquluna, wanasema lilladhina kafaru, kwa wale walokufuru, haulai ahda, hawa ndio walio waongofu, min alladhina amanu, kuliko wale walioamini, sabila. Ukiangalia ile kwa njia kwambatana na imani yao, njia hiyo ambao wao wako ndani ndio sawa kuliko ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waliyadhu billah. Ulaika, hakika hao, alladhina la'anahumullah, ni wale aliowalaani Mwenyezi Mungu, falan tajida lahu nasira, huwezi kupata wa kuwanusuru kesho akhira. Sisi tuwafikiria hawa ni watu ambao ni watu muhimu wenye thamani katika hii dunia. Hata Waislamu wengine wasema bana, waache tu hawa, hawa wako mbele hao, na sisi Waislamu wasema sisi tuko nyuma. Waislamu wako nyuma sana, na ni tofauti na vile ilivyo katika Uislamu, kwa sababu Allah asema wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, nyinyi ndio muko juu, ndio muko na izza na sharafu. Hawa watu mnayofikiria kuwa ni wazima, ulaika alladhina la'anahumullah wal iyadhu billah, hawa ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani. Laana humtatiza mtu duniani, wacha akhira. Mtu akilaaniwa, akipata laana kutoka kwa yoyote, Yani hutatizika na hupata shida katika maisha yake, wache siku ya akhira, kwa sababu maana ya laana ni kufukuzwa na rehma ya Allah. Hakuna kuingia peponi mwenye laana abadan. Almal'un la yadkhulu aljanna, mtu ambaye amelaaniwa hawezi kuingia peponi. Sasa wana thamani gani, wana kima gani watu hawa? Angalia sherehe zao, mfano jana na leo, sema ni mwaka mpya. Kwa hivyo mtu yuko huru kufanya chochote na lolote ambalo analotaka. Sana wanakunua tembo na kufanya kitendo cha uzinifu kwa wingi, maasi ya ile wazi wazi. Sasa hawa ni mal'uni, wala humu Muislamu hawezi kujifananisha na watu kama hao. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, wala ambao Mwenyezi Mungu amewatweza amewadhalilisha, hakuna anayeweza kuwatukuza. Mtu ambaye hata mwili wake yenyewe ni najis, Sheikh ana thamani gani? Sheikh, wewe ni tahir, tembea hali ya kuwa ni tahir, nguo yako ni tahir, mwili wako ni tahir, mahali ambapo unamuomba Mungu ni tahir. Lakini huyu mwenzako mahala popote anapokuwa yeye ni mchafu, ni najis, hajioshi, anakunwa tembo ambayo ni najis, yuwakojoa barabarani, ile najisi ya mkojo anarudisha kwenye mwili wake. Ya ayuha alladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrubu almasjid alharam. Allah asema hao walomkufuru Mungu ni wachafu, hao ni najis, wasiingie msikitini. Sasa ni jambo la kusikitisha mno Muislamu kufikiria kwa watu kama hao wana kima, wana thamani, ilhali ya kuwa Allah amewatweza na amewadhalilisha kwa hali yao. Wala yadkhulu aljannata illa tahir, hakuna atakayeingia peponi isipokuwa mtu ambaye ni msafi. Wachafu hawaingii peponi. Waman yal'ani llahu, na yule alolaaniwa na Mwenyezi Mungu, falan tajida lahu nasira, wewe huwezi kupata wa kuwanusuru. Kuna atakayejitokeza siku hiyo kuwapatia nusra na usaidizi. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, Mwenyezi Mungu amewarudi wale waliokufuru kwa hasira zao. Allah akawaambia, yani qul mutu bighaidhikum, si nyinyi mnasikia vibaya, hamtaki Uislamu, mnachukia Uislamu, basi kufeni na hiyo uchungu mlionayo. Mutu bighaidhikum. Allah asema waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira, katika vita hawakufua dafu, hawakupata chochote. Wakafa Allahu almu'minina alqital, Mwenyezi Mungu amewatosheleza na kuwasaidia Waislamu katika vita. Wa kana Allahu qawiyan aziza, na hakika Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye nguvu na ndiyo mwenye kushinda. Nenda kwa Mungu Sheikh, ushindi uko huku. Mpaka upate kafiri ndio utafikiri utashinda. Matatizo yote ya Waislamu leo katika ulimwengu wa Kiislamu ama nchi za Kiislamu hawawezi kusuluhisha wao wenyewe Sheikh, mpaka waite nani? Ati mediator au makafiri. Sasa itifaq bainana ni julusu ala tawila, tukae kwenye meza. Huyu ambaye anayetusikizanisha ni nani? Ni kafir. Ni mambo ambayo haingii kabisa akilini na kinyume na vile irada ya Allah tabaraka wa taala. Basi kama leo mwawapenda, basi itokee kesho tuone nani atawasaidia. Allah asema falan tajida lahu nasira. Am lahum nasibun min almulki, au hawa watu wanavyojisikia wanavyojiona wana ushirika katika ufalme wa Mungu, wamekaribishwa kwa Mungu, wasema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Mungu, ni vipenzi vyake.
Ni kweli kwamba wao wako karibu ama wana ushirika na ufalme wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Laisa lahum nasibun min almulk, hawana share katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ni kusema tu, ni maneno. Thumma wasafahum bilbukhl, asema fa idhan la yu'tuna an-nasa naqira, utawaona hawa watu la ya'tuna an-nasa, hawawapatii watu naqira, isipokuwa wakiwapa wanawapa ile uzi ama ile tundu ya kokwa ya tende, ile kiasi yake ndio wakipeana watoa hiyo. Mwenyezi Mungu anawataja na sifa ya ubakhili, asema hawa watu ni waongo. Lau kama wangekuwa na uhusiano na Mungu, sababu madai kama haya ni makubwa. Nahnu abnaullah, sisi ni watoto wa Mungu, ni madai makubwa. Kisha wanawaambia watu kuwa sisi hatuwezi kuingia motoni, sisi peke yetu ndio tutakayoingia peponi. Lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Haya ni madai makubwa sana. Lakini hawa watu kama kweli wangekuwa na share au wana mafungamano na ufalme wa Mwenyezi Mungu, basi hawangekuwa ni wachoyo kiasi hii. Wakitoa kitu wao watoa kidogo tu. Akafananisha Mwenyezi Mungu na ile kijitundu kidogo kinachotoka ile uzi ya koko ya tende, ile kijitundu kile kiasi hiyo hawatoi. Ni wachoyo, ni bukhala. Na hakuna sifa mbaya mtu kusifiwa na ubakhili. Sifa ya Muislamu ni kutoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Mtume asema anfiq yunfaqu alaika, wewe toa na wewe utapewa, utapata zaidi insha Allah. Ni kama aya hii inayosema qul law antum tamlikuna khazaina rahmata rabbi, lau nyinyi makafiri munamiliki hazina ya rehma ya Mwenyezi Mungu, idhan la amsaktum khashyata al-infaq, nyinyi mungefunga kabisa, mngezuia mkafunga hiyo hazina kwa kuogopa ufukara. Kwa nini wanachukua malon ambayo ni haramu? Kwa ajili ya kuogopa ufukara, wataka utajiri tu, na wala hawana sifa ya wao kutoa katika mali yao. Hii ya kuchangia kanisa na mambo ya kikufri ni kwa ajili ya Waislamu. Na nimemsikia mimi kiongozi wa dhehebu hili akizungumza katika kanisa ya kuwa hizi pesa sisi tunayokusanya kanisani ni kuwapiga vita Waislamu. Nimemsikia mimi kwa masikio yangu. Lakini hawana zaka, hawana sadaqat, hawana kabisa. Ni katika Uislamu ndio kuna fungu la zaka na kuna fungu la sadaka, na Mungu ndio anawajua zaidi kuliko sisi, kwa sababu Mungu anasema ni mabakhili kweli kweli. Am lahum nasibun min almulki, au hawa watu wanavyozungumza na madai yao, wao wana ushirikiano na Mwenyezi Mungu katika ufalme wake, wanashare, wanahusika. Fa idhan, basi kama wangekuwa wanahusika ndio wasimamizi, la yutuna nnasa naqira, hawawezi kuwapatia watu mfano wa ile tundu ya koko la tende. Kiasi hiyo pale hakuna tundu sha kijidogo kweli kweli, hata hakionekani, afadhali ile uzi. Tumepitia aya Mwenyezi Mungu anasema fatila, ile kijiuzi Allah amesema, lakini hiyo tundu inshallah muende mkafanya experiment kuangalia tende iko tundu hiyo iko kiasi gani. Asema hata kiasi hiyo hawatoi wao, kwa sababu mtu akitoa anatoa kutoka kwa moyo wake, si unatoa hali ya kuwa hutaki
Ile shaka kaka ile sana ile tende, kisha ndo utaiona ile
ile tundu. Naam, Asema shekhe, mpaka yani ile koko uikangure sana kwa meno
Hiyo na ile fatila nyeupe unakuta pale katikati pale mwembamba kabisa.
kijida. Naam, Masha Allah. Hiyo ndio sifa ya hawa watu. Am yahsuduna nnasa, ama wao wanawafanyia watu husuda, uhasidi, ala ma atahumullahu min fadlihi, kutokana na yale aliyowapa Mwenyezi Mungu, ukarimu aliyowapa Mwenyezi Mungu waja wake. Faqad ataina ala Ibrahima alkitaba, kizazi ya Mtume Ibrahim sisi tumewateremshia kitabu, tumewapa vitabu, walhikmata, na tumewapatia busara, uongozi mzuri wa maneno yao na vitendo vyao. Wa atainahum mulkan adhima, na hakika sisi hawa tumewapatia ufalme mkubwa sana. Aya hii hasa inalenga ya hawa Mayahudi na Manasara walipokasirika kuwa utume imetokamana na amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamemuonea kinyongo mpaka wakasema, kufaru Quraish wakasema kwa kuchukua maneno ya hawa, waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajuli min alqaryatayn adhim, kama hii Qur'ani ingekuwa kweli ingeteremshwa kwa wanaume wawili maarufu indana, mashuhuri, watu wakubwa ambao sisi tunawatambua, ndio Qur'ani ingeteremshwa kwake. Mungu akauliza, ahum yaksimuna rahmata rabbik, wao ndio wanagawanya rehma ya Mungu. Mtume ni rahmatan lilalamin, Mwenyezi Mungu amemleta kuwa ni rehma kwa walimwengu wote, wacha Waislamu, hata hawa Mayahudi na Manasara, kuja kwa mtume ulimwengu mzima imekuwa ni rehma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sasa hichi cheo kitukufu ambacho kwamba hakuna cheo kubwa iliyopitia katika dunia hii wala itakayokuja, cheo aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa ni khatimul anbiyai wal mursalin, khatimul anbiyai wa imamul mursalin, mtume wa mwisho, hakuna mwingine atakayeweza kudai utume. Kisha akamfanya kuwa ndio kiongozi wa mitume wote, kwa sababu alipoenda ile safari ya Isra wal Mi'raj kwa msikiti mtukufu, mtume amewaongoza mitume wote, yeye ndio amewaongoza katika sala. Ni khairu khalqillah, ni kiumbe bora zaidi aliyo miongoni mwa viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Sasa haya madai pamoja na hasira hizi zote, wajua makafiri wana hasira sana na Waislamu. Mwenyezi Mungu asema kuwa nyinyi mnafikiria kuwa wanawapenda, ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, hawa nyinyi munawapenda sana, munawatukuza, lakini hawawapendi nyinyi. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Lan katika lugha ya Kiarabu ni harfu nafi wa qat', yani Allah asema kabisa siku zote katu hawawezi kukuridhieni Mayahudi mpaka mufate mifumo yao, mpaka mvae kama wanavyovaa, mpaka mbadilishe maisha yenu ifanane na maisha yao. Maisha yao ni ya maisha ya alqiradata wal khanazir, maisha ya matumbiri na nguruwe, mpaka mfanane na kilab, vile umbwa walivyo ndio mfanane. Yani mpaka mufike level hiyo ndio watakayokuwa ni wenye kuwaridhikia na ambia you are a good Muslim, eh? Sasa ndio wewe ni Muislamu mzuri.
Lakini Muislamu anayeshikamana na dini yake wao hawawezi kuwafurahia. Sasa Allah asema hii ni uhasidi ama ni nini? Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah, wanawahusudu watu, wanafanyia watu uhasidi kwa yale aliyowapa Mwenyezi Mungu, min fadlihi, miongoni mwa ukarimu wake. Faqad ataina ala Ibrahim alkitab, hakika sisi tumewapatia kizazi cha Ibrahim kitabu kitukufu. Hasa inakusudiwa hii Qur'an, si ni Mtume Ibn Muhammad ni kizazi ya nani? Kizazi ya Mtume Ibrahim alayhi salam. Sisi ndio ala Ibrahim, ndio tukiswali katika ukamilifu wa sala, katika tashahud, mpaka umsalie nani? Umsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam na umsalie baba yetu Ibrahim alayhi salam, millata Ibrahima hanifa. Mwenyezi Mungu asema huwa sammakumul muslimin, Ibrahim ndio aliyowaita nyinyi Waislamu. Alhamdulillah ala dhalik wal hikmata, na tumewapa busara. Wa atainahum mulkan adhima, na hakika sisi tumewapatia ufalme mkubwa sana. Kilichotajwa katika hii aya ni neno la uhasidi, alhasad waliyadhu billah. Kabiratun min kabairi dhunub, ni miongoni mwa madhambi makubwa kabisa. Liannahu i'tiradun ala Allahi fima qassamahu min ibadihi, uhasidi ni kupingana na yale aliyowapa Mwenyezi Mungu waja wake. Ikiwa Mungu amekujalia kuwa wewe ni mkubwa, mashaallah, Mungu amkujalia mali, uhasidi ni wa nini sasa? Hii ni neema min indillahi tabaraka wa taala. Lakini kuna wengi wanaumia moyo, Sheikh, wana uchungu, wanasikia vibaya kuwa kwa nini fulani awe hivi, fulani hakuwa yeye hivi, bali ni uwezo wa Allah. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Sema, sema tena waziwazi, wewe ndio mfalme wa wafalme wote, na ukitwika mtu ukubwa na ufalme yatoka kutoka kwako, na wewe ndio unayemvua huyo. Watu waenda mbio kutafuta ukubwa, utajiri, wallahi huwezi kupata isipokuwa alichokuandikia Allah tabaraka wa taala. Na tumeona wangapi wapiga shifti mbili ya usiku na mchana, lakini mwishowe pale alipo yale aliyomwandikia Mungu peke yake ndio atakayokula, wala hawezi kula zaidi. Lakini wajua wale wanaokula sana ni nani? Ni hao wanaowaibia watu mali yao. Hawa wanakusanya nyingi sana kwa sababu ya kuluna alharam, walharamu kathir. Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in wameuliza halali na haram, tofauti ya halali na haram. Wakaambiwa ya kuwa dairatu alhalal alharamu dayiq, katika yale yaliyoharamishwa si mengi sana hivyo, yale mazuri ndiyo mumehalalishiwa yako mengi, dairatul halali wasi. Kwa hivyo haya machache yaliyoharamishwa ndiyo muache, musifanye. Yasalunaka anil khamri innama alkhamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun, ni vitu kadhaa kadhaa tu. Wama uhilla lighairi llah, vilivyochinjwa haijachinjwa kwa jina ya Mwenyezi Mungu, ni specified, imetajwa kuwa ni kadha wa kadha wa kadha. Lakini uliza halali sasa, sima ni halali, mchele ni halali, maziwa ni halali, chai ni halali. Halali ni nyingi kuliko haramu, lakini mwanadamu huyu ana lazima na ile haramu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim alkitab. Kwa hiyo tulikuwa tukizungumzia juu ya alhasad, asema annahu yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab. Uhasidi Inakula mema ya mtu, inamaliza kabisa, kama vile kuni inavyokula moto inavyokula kuni, ndio uhasidi inamaliza mema yako. Balil insanu ala nafsihi basira, na mtu yajijua uko vipi wewe. Kuna watu wanaishi na hasad, hawezi kufaulu mtu ambaye ni hasidi, kwa sababu ataka mwenzake aondokewe na ile neema aliyopewa na nani? Aliyopewa na Allah, hakumpa yeye, ataka iondoke asiwe nayo. Sasa maisha yake atahangaika, wala hawezi kufaulu. Na hiyo mfano wake ni mfano wa watoto wawili wa kwanza wa baba yetu nani? Adam alayhi salam. Amemhusudu mwenzake mpaka Iblis akamuongoza akamwambia, itakuwaje huyu awe ni juu, karamu yake imekubaliwa, amepata binti mzuri wa kumuoa, wewe hujapata, itakuwaje? Si leo watu wauana kwa ajili ya wanawake? Haya ameanza mbali Sheikh, usifikiri ni leo, mpaka akamuua ndugu yake liajli alhasad. Kwa hivyo yasemekana leo dhambi ya mauaji ikitokea, huyu kijana wa kwanza ya Adam, baba yetu Adam, yeye naye atapata share yake. Kwa hivyo waweza kuamua sasa hivi kwamba utakuwa na share nzuri huko akhera, ama utapata share yako, kwa sababu yeye share yangu niwekee kwenye account. Watu wamesahau kwenye kaburini pia kuna maakaunti zimefunguliwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yardah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad.